Mwimbaji wa nchini Kenya Victoria Kimani amechoshwa na maneno na watu kusema kwamba ana uhusiano na Sarkodie. Unafahamu kwamba yeye na Sarkodie wamewahi kuwa na kolabo nyingi tu ambazo zimefanya vizuri sana. Kwa mfano, Victoria aliwahi kumshirikisha katika wimbo wake Giving You ambao upo katika albamu yake ya Safari, lakini vile vile Sarkodie naye alimshirikisha Victoria kwenye wimbo unaitwa All Night, na vile vile kuna kolabo nyingine noma kabisa ambayo ya Victoria Kimani akimshirikisha Sarkodie iitwayo Wash It. Na mara zote ambapo wamekuwa wakikutana wamekuwa wakifanya vizuri zaidi, lakini nadhani moja kati ya ngoma zinazopendwa zaidi za Sarkodie akiwa na Victoria Kimani ni Giving You ambayo waliua vibaya sana. Sasa kupitia Twitter ameandika hivi leo kwa kuweka ujumbe huu akisema, "Why you keeping calling me Sark's wife? That's a whole married man. Have a little respect." Kwamba kwa nini mnaendelea kuniita mke wa Sarkodie? Sark kwa maana kifupi cha Sarkodie, kwa sababu huyo ni mwanaume ambaye ana mke, ameoa. Kwa hiyo kuweni na heshima. Alafu katika posti nyingine akasema, "It is an African thing," kwa maana kitu cha Kiafrika, "girls works with guy, people interpret that as they must be dating." Kwamba ni kitu kwamba msichana anapofanya kazi na mwanaume basi watu wanatafsiri kwamba wana uhusiano. Akasema kama vile kushusha pumzi, "There is a lot to unpack there," na kuandika "Anyway, announcement soon." So amesema hiyo ni kitu ya Kiafrika kwamba msichana akionekana na mvulana, mwanaume na mwanamke wakifanya kazi pamoja, basi watu wanatafsiri kwamba wana uhusiano. Na nilikuwa nikitazama vile vile interview hii hapa ya Sound City ambayo alifanyiwa Aprili 22 mwaka 2017. Aliulizwa vile vile na mtangazaji kuhusiana na Sarkodie, akasema kwamba well, hicho hicho alichokisema kwamba yule ni mtu ambaye ameoa na mke, lakini akasema Sarkodie anamuona kama mwanaume ambaye kama angekuwa hajaoa basi anajiona kuwa naye kwa sababu ni mwanaume ambaye wa type yake, anajiheshimu, ni Mwafrika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anamuelewa Sarkodie, lakini kwa sababu yupo na mke na ana maisha yake, basi hiyo sio kweli. Kwa hiyo leo ameamua kufunguka hili na kuwaambia watu wamheshimu, waache kumuita mke wa Sark. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.